Salamu alaikum. Huyu ni mamangu. Alianza kuugua tangu 2012, tukaenda naye India. Alipofika akagunduliwa si ugonjwa wa moyo na ashawahi kutumia dawa za moyo kwa miaka 8. Tulipofika India 2012 ikawa si moyo. Akapewa dawa akaambiwa ni cholesterol, tukarudi akawa mzima. Hii mwezi uliopita ndo akaja akaanguka, tukimpeleka hospitali ikapatikana ni moyo, na yeye mwenyewe alikuwa ni mgonjwa wa sukari na pressure. Sasa ni moyo, akafanyiwa angiogram. Tukaenda akifanyiwa hiyo angiogram ndo kama imemzidisha sasa, kupumua ni shida, sukari yateremka, pressure yateremka. Kwa hivyo tuomba msaada yeyote mwenye kutusaidia tuweze kumpeleka Dar es Salaam kwa matibabu zaidi. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wabadi, tuko katika eneo la Kisauni katika mtaa wa Bakarani, na tuko hapa kwa minajili ya kuja kumtembelea mama yetu huyu ambaye kama mnavyomuona amelala hapo, yuaumwa, kuzungumza hawezi, ni kupiga tu vitunu kwa sababu ya maumivu alionayo, na maumivu hayo yametokamana na maradhi mbalimbali, mojawapo ikiwa ni maradhi ya moyo. Na sababu zote hizo kuumwa, ameweza kutumia dawa takriban miaka 8 alipoambiwa kuwa anaugua maradhi ya moyo, lakini hivi majuzi ikagunduliwa kuwa maradhi alionayo si maradhi ya moyo, bimaana ameweza kutumia madawa yote hayo takriban madawa aina 9, madawa ambayo si ya moyo, sio madawa ambayo si ya moyo. Na hili ni jambo la kusikitisha sana, ni jambo la kushangaza pia. Wataalamu, manake twasema ya kwamba madaktari ndio wataalamu wakubwa, ndio watu ambao yafaa wawe na tahadhari kubwa, kwa sababu wao wameyabeba maisha ya watu mikononi mwao. Pale ninapokuja kwako wewe daktari hospitalini kwako, basi elewa ya kwamba maisha yangu baada ya kuweka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma huwa nimeweka kwako wewe. Kwa hivyo ni lazima muwe makini sana, ni jambo ambalo kwamba la kusikitisha sana. Lakini pamoja na yote hayo, hivi majuzi akapimwa tena akaonekana kuwa anaugua maradhi hayo hayo ya moyo. Ndipo hivi sasa familia imeamua kumpeleka katika eneo la Tanzania, katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hivyo tuwaomba watazamaji wetu wapendwa, yeyote ambaye ataguswa na jambo kama hili, basi asichelewe kutia mkono wake mfukoni na kuweza kuchangisha, na pesa ambayo kwamba inahitajika, gharama ya kwenda na matibabu na kila kitu ni shilingi 400,000. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.